Simba wataanzia hatua za awali au wataanzia hatua ipi, na Yanga pia itakuwaje?
Simba wanaanzia hatua ya awali, yaani ni timu mbili tu ambazo hazianzia hatua ya awali,
Ndio.
Ndio.
ni Mamelodi Sundowns na Al Ahly Sporting Club. Hawa wengine wote unaowajua wewe
Hadi bingwa
Kwa hiyo wawili tu ambao wako, ina maana hata na tunazungumza bingwa wa shirikisho naye anaanza.
wote anaanzia hatua za awali, Piramidi, bingwa CAF Champions, yani wote ni timu mbili tu ndio zitawasubiri kule mbele, lakini hao wengine wote lazima wacheze mechi za mtoano.
Ah, okay. Mm. Mm.
Papa Yanga ameshinda Mamelodi.
Baada ya hapo
Mm.
Mamelodi huyu hapa nani?
Mbona kama ni kipengele hivi?
Hakuna kipengele, zile timu za awali wanazipiga tu.
Eh.
Sio unakutana na timu kutoka Djibouti, huko unakutana na timu kutoka wapi,
Mm. Unakutana kutoka nani? Burundi.
unawapiga tu.
Baada ya hapo Mamelodi yao.
Vitalo. Vitalo.
Tena unaweza kumwambia bwana, sikilizeni nyinyi, mimi sitaki kuja kwenu, njooni mcheze mechi zote hapa.
Eh. Eh. Na wanakubaligi.
Wanakuja, unawaambia mimi nawalaza hapa, laleni, mimi nawapiga sita hapa basi.
Wanakuja tu wanacheza. Mm. Sasa Mayombo, kabla hujainuka, sijamkaribisha ndugu yangu hapa, mchambuzi wangu mwingine. Kani ameniambia Salumu hapa ananikumbusha.
Anaitwa kani?
Kamioge.
Kani nani?
Kami.
Kami. Haya sawa, tusome comment. Maana umeulizwa kuna maswali yako huko utaondoka. Anasema habarini za hapo studio, vipi kuhusu uhamisho wa Feitoto kuja Simba?
Bila bila.
Hamna kitu. Au bila bila.
Mpaka saizi bila bila.
Nyavu bado zimeni.
Haya, leo Maema anacheza saa ngapi?
Saa 11.
Saa 11.
Watu unajua nimeongea asubuhi, watu hawataki highlight, wanataka wamuone live.
Na nataka nikaangalie.
Huyu anaitwa Kevi anasema amesema tu hapo. Sawa. Anaitwa Badru Haji anasema anti
Vipi?
alikuwa anauliza Yanga hapo nafasi ya ngapi? Japo amechapia chapia. Wako nafasi ya 12 kutoka nafasi ya 11. Danford Justice anasema Simba ya 5 Afrika, Yanga mtasubiri sana. Hata top 10 hamna.
Ngoja nimwambie renki sio kombe. Renki sio kombe.
Kumbe
Renki sio kombe.
litakiwa Simba wanatamba sasa nafasi ya 4 pale ambapo yupo Berkane.
Wangepata ile kombe la shirikisho lile sasa ndio wangekuwa na tambo, wanasema renki sio kombe bwana.
Kwa hiyo ilibidi ajisifu.
Na ndio maana timu wanafikiri kama Mamelodi wanatamba na renki wanaumia, wao wanataka kombe.
Ndio. Ndio. Anasema anaitwa Juma Baraka Mpelo anasema vipi tupe habari kuhusu wachezaji wa Simba waliojiunga na Simba msimu huu, watajie basi.
Unajua kwanza mmenikumbusha kitu hapo.
Mm.
Simba nimeona kuna usajili fulani hivi wa vijana wa Kitanzania wanaufanya, unaweza kuja kuwa mzuri sana.
Mm. Naona
Wamemtambulisha Hussein Semfuko, kiungo wa ulinzi.
Simfuko, Mligo,
Yes. Ana miaka 21 huyu.
Yes.
Semfuko.
Yes, wamemtambulisha yes Anthony Mligo
Anthony Mligo. Miaka 18.
Mm.
18 upande wa kushoto, Mtanzania huyu.
Mm. Mm.
Wamemtambulisha Morris Abraham
Mm.
Miaka 21.
miaka 21.
Miaka 21.
Yes.
Mm.
Kijana mdogo huyu.
Mm.
Halafu Tetes Pipino,
Ah?
Hapo Mligo.
Ahmed Pipino na yeye atasinya miaka 3 Simba.
Yeye ana miaka 10,
Under 20.
Ana miaka 20.
ana miaka 20.
Mm.
Sasa kwa nini nimewazungumzia hawa? Hebu angalia. Pale kwenye DM wanakuwa na Semfuko, kiungo wa ulinzi hapa chini.
Mm. Mm. Mhm.
Namba 8 Morris.
Namba 8 no
Pepino
Pipino, yes, Pipino.
Pipino anasimama pale. Pasa master. Namba 10 Morris.
Namba 8.
Upande wa kushoto Mligo.
Mligo, yes.
Yaani hii project ya vijana hawa wa Simba kama itafanikiwa, Simba watakuja kutengeneza timu ya taifa baadaye, itakuwa bora sana.
Okay. Mm. Mm.
Yes. Yaani tuombe Mungu hii project ifanikiwe, kwa sababu vijana wote, Semfuko ana kipaji kikubwa na uwezo mkubwa wa kunyang'anya mpira na anacheza kisasa na kuanzisha mashambulizi.
Ifanikiwe. Mm. Ndio. Ndio.
Unakuja Pipino, mimi napenda ile style yake ya kupiga pasi, ana vitu vingi, ni pasa master.
Mm. Mm.
Yani
Japo juzi watu wamemtafsiri tofauti kwenye timu ya taifa.
mechi
Aliumizwa.
Mm.
ilikuwa ngumu ile pia.
Mm.
Alafu
Watu sasa yani nilikuwa nataka niwaweke sawa wajue kwamba aliumia. Kocha alisema alikuwa anatoka na damu puani.
Sahihi.
Watu japo mchezo ulikuwa wanaonekana kumpalia.
Na picha nimeona amevimba kabisa, amevimba kabisa nani.
Kavimba eh?
Sasa yule ana uwezo wa kuunganisha timu.
Ah. Mm.
Central midfielder anacheza pale CM pale.
Mm. Ndio.
Anachukua mpira kutoka kwa Semfuko.
Mm. Semfuko ana
Yes. Yeye anaenda kulinki na nani na Morris Abraham na ile safu ya ushambuliaji yote. Umeona, unapata picha hapo. Bado kijana mdogo.
napata picha. Mm.
Morris Abraham ni fundi sana yule bwana mdogo na mguu wake wa kushoto. Ana uwezo wa kuassist, akifundishwa kawa na utulivu, akaassist, akafunga mabao.
Mm. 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 Mm.
Ina maana Simba watafaidika na taifa litafaidika.
Mm. Mm.
Kikubwa ni wao wenyewe pia wawe na nidhamu kwenye uwanja wa mazoezi, kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu Siku zote kwenye football ili ufanikiwe, nidhamu yako kwanza ya kwenye uwanja wa mazoezi inakupa mafanikio Cosma.
Mm. Mm.
Yeah.
Mwayombo unaulizwa kuna ligi ngapi barani Afrika?
Kuna nchi ligi nyingi sana ndugu yangu ni nani huyo?
Anaitwa Eliu Atupele.
Eliwa Tupele.
Yuko Malawi huyo.
Nipe juice.
Yuko Malawi.
Yuko Malawi.
Sadoki, ili nadhani ni swali lako la mwisho kakutaja pia. Anasema Mwayombo, vipi kuhusu Simba? Ni kweli itaanza hatua ya awali ligi ya mabingwa Afrika?
Ni sahihi. Yes, na nyingine ambayo nilikuwa sijaitoa kwa hapo kwenye usajili, Ernest Malonga ameondoka leo kwenda Misri.
Ndio. Ha?
Ameenda kujiunga na kambi ya Simba.
Amesha ha, si alikuwa Singida Black Stars?
Huyu ni mtu wa Congo Brazzaville. Amevunja mkataba. Watakuwa wamepewa bure.
Ah, Ernest Malonga, mbona
Wamepewa na wamepewa mwingine.
Wamepewa mwingine.
huyo amepewa huyo. Huyo amepewa kabisa.
Yanga si wamepewa wawili. Wao wawili.
Wamepewa mwingine.
Ha, Malonga kwa yeye Msimba na saizi ni
Yanga
Ernest Malonga, fullback wa kushoto wa Singida Black Stars.
ndio.
Leo ameondoka. Ameenda Misri kujiunga na kambi ya Simba. Kwa hiyo msishangae kumuona pale.
Makubwa haya.
Maanake yeye sasa anacheza upande wa kushoto. Unajua mimi ni mmoja wa wachezaji wenye kipaji yule, nimemuona msimu uliopita, mmoja wa watu waliochangia Simba isichukue ubingwa ni yeye. Lile goli lake pale KMC alifunga mita kama 35 hivi. Kosi walikuwa mtumia kama winga wa kushoto.
Akiwa Coastal Union kwa mkopo.
Yes. Lakini ana uwezo wa kucheza kama fullback wa kushoto kwa usahihi mkubwa na ana ufanisi mkubwa sana anapoenda kushambulia.
Okay.
Yes. Kwa Simba umeona wasihangaike sana kwa sababu dili ya Kadim Diawi of course mimi nilikuwa na chat naye Instagram kwa sababu alivutana Kadim Diawi.
Sasa ndio Kwa hiyo
Al Hilal wanataka dola 300,000.
ndio.
Umeona?
milioni 741.
Milioni 741.
Milioni 700 kwa Simba itoke.
Yeye ili asaini anataka dola 200,000.
Yeye ina maana kwa dola 500,000.
Yeah. Yes, kwa dola hii dola 500,000 imesababisha Kadim Diawi asije.
Imebidi nigune tu.
Imebidi ugune. Kwa timu za Tanzania, timu inaweza kutoa dola 500,000 ni Azam peke yake.
Mimi ndo maana imebidi nigune.
Azam peke yake. Hawa wengine hawa maneno tu.
Yeah. Nimeongea, yani bora umeprove. Asubuhi nilizungumza hapa kuna vitu. Nikasema hizi timu zetu mbili hizi propaganda nyingi sana.
Maneno mengi.
Sana. Unaweza ukaona hadi mchezaji ukaamini analipwa 400, kumbe sio 400.
Sio kweli. Yaani timu ambayo ina uwezo wa kusajili mchezaji wa bei hiyo ni Azam peke yake. Na nina ushahidi walimsajili Blanco dola 600,000. Japokuwa alificha, ila mimi niliona mkataba wake kabisa.
Blanco. Tajiri Bakhresa haoni haja kutoa hela.
Umeona? Ina maana Kadim Diawi ya Azam wangekuwa wanamtaka Kadim Diawi wangemchukua, lakini hizi timu nyingine hizi haziwezi kutoa hiyo pesa kumsajili mchezaji. Cosma hapa unidai bwana.
Kwa kweli sikudai, watazamaji bado wanakudai Mwayombo.
Na watazamaji wanidai.
Bado wanakudai.
Mimi wanajua kuna sehemu tutaonana baadaye.
Kuna watu wamesema huyo Malonga mbona hatumuoni, tulikuwa hatumuoni Singida.
Alikuwa ameumia mara
Yes.
Alikuwa kwa mkopo Coastal Union.
mwisho.
Alipopelekwa kwa mkopo, mkopo ulivunjwa, alirudishwa.
Mkopo ulivunjwa, alirudishwa, akaja amecheza kidogo mechi kadhaa akaumia bega. Kwa hiyo yes.
Yeah. Akawa nje ya dimba. Nampisha kijana hapa. Kijana akija kukaa kwenye hii meza, ana vitu vingi tu, atawapa vitu vingi bwana.
Kabisa.
Yeah.
Bwana, ni hivi ambavyo nakwenda kuachana na Mwayombo, naye anaenda kwenye majukumu mengine na.